Watu 10 wamejeruhiwa kwa kukatwakatwa mapanga pamoja na kuporwa mali zao na kundi la watu wasiojulikana waliovamia katika makazi yao usiku wa kuamkia Oktoba 10 katika kijiji cha Tambani wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Katika tukio hilo nyumba 8 zimevamiwa na kuvunjwa milango na kuporwa vitu mbalimbali ikiwemo simu na pesa, kama ambavyo baadhi ya majeruhi wa tukio hilo wanaeleza.
Ila walivyoingia wale sio kwa kukauli, wamefika tu na kuuliza nataka pesa. Kwa hiyo ulicho nacho huo unawapa. Na kauli kubwa wao sema pesa tu, hamna lingineo.
Wamevamiwa usiku wa jana kuamkia leo, wamebeba simu mbili na hela 113,000. Wamevunja mlango wa mbele, baada hapo wakaingilia chumbani nao wakaung'oa mlango.
Aidha, viongozi wa kijiji cha Tambani na baadhi ya wananchi wamelaani vitendo hivyo na kuliomba jeshi la polisi Pwani kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa jengo la kituo cha polisi walilolianza kujenga kwa nguvu za wananchi ili kusaidia kuongeza nguvu ya ulinzi katika kijiji hicho.
Tunajitolea kujilinda. Tunapolinda ndani ya mwezi mzima, kimfano, unakuta watu wanapunguza ile nguvu ya kujilinda. Mwisho wa picha wanaacha kabisa, wakiwa na imani sasa amani imetawala. Sasa kipindi ambacho wao wanaacha ndipo wahalifu sasa wanaingia.
Tumejenga boma la polisi hapa, kituo cha polisi.
Ndio.
Tumeshamaliza lile boma lile. Alikuja akaliangalia akatupa hamasa. Wakati huo tulikuwa bado hatujafunga linta. Akatupa hamasa, tumeshafunga linta. Boma liko tayari. Sasa tulitaka tuje kwako, tuje tukuombe sasa.
Ndio.
Mtusaidie lile boma tumalize ili kituo cha polisi kiwe hapa karibu.
Kwa sababu kuzaa anaweza kaza mtu mmoja, walezi asiwe mmoja, walezi zaidi ya mmoja. Mimi atakapomuona mtoto wangu anakwenda tofauti, ilitakiwa mimi mwenyewe nisimame kidete. Jamani, kama mtoto wangu anakwenda sivyo, nielezeni.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Protas Mutayoba, amefika kijijini hapo na kuwapa pole majeruhi na kusisitiza suala la ulinzi shirikishi kwa wananchi na kuiomba jamii kuwa na ushirikiano na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu.
Shirikishi, kuna vikundi vya ulinzi shirikishi huko. Vipo?
Navyo.
Vipo. Sasa hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi, kiongozi, mwenyekiti na viongozi wengine lazima hivyo vifufuke. Kama mlikuwa mnalala, sasa hakuna kulala. Umeelewa? Kazi ni moja. Tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja kukomesha ujambazi wa namna hii.
Baada ya kuwatembelea majeruhi hao, Kamanda Mutayoba pia ametembelea jengo la kituo cha polisi kinachojengwa kwa nguvu za wananchi na kuahidi kuwasaidia ili kuondoa adha ya kufuata huduma ya kipolisi umbali mrefu sanjari na kupunguza uhalifu katika maeneo yao. Juliet Ngarabali, Pwani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.